Biblia Takatifu inasema hivi, au maneno ya Mungu yanasema hivi: unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Somo ambalo tunalo leo, ikiwa ni siku yetu ya pili, lina kichwa kinasema maombi ya kusimama na ahadi za Mungu katika maisha yetu. Maombi ni semina ya maombi, ni semina ya maombi. Maombi ya kusimama na ahadi za Mungu katika maisha yetu. Kitabu hiki cha Isaya ambacho tumekisoma leo ni miongoni mwa vile vitabu viwili ambavyo pia tulivisoma jana, Wakorintho wa pili 1:20 na Zaburi ya 138 mstari wa 2. Ndio vitabu au maandiko yanayotubebea kichwa cha huo ujumbe. Na jana nilijaribu kukupandia mbegu fulani ndani ya moyo wako ya kuendelea kumwamini Mungu, na umuone Mungu bado ni mwaminifu kwako. Ijapokuwa ninaamini kuna vingi ambavyo unavisubiria kwa Bwana afanye kwako na bado havijafanyika. Nilikuonya jana usije ukayapokea mahubiri ya kipepo, mahubiri ya shetani ya kukata tamaa, kuvunjika moyo. Shetani anapokuhubiria ndani jambo hilo umeliombea kwa muda mrefu, mbona halijafanikiwa, mbona hujavuka, mbona hujapata? Usije ukasikiliza mahubiri ya namna hiyo. Kuna wakati unaweza ukapita mahali pa namna hiyo, ni mahali pazito, ni mahali pagumu, sauti zinakuja nyingi ndani yako, ukate tamaa, urudi nyuma, uvunjike moyo, uache hata huduma, uache kumpenda Mungu, uache kanisa, kwa sababu kuna vitu vingi umeviombea kwa Bwana na hujaona majibu mazuri, hujaona matokeo chanya. Hiyo sauti ikatae. Nilikuonyesha jana kwamba bado Mungu ni mwaminifu, bado Mungu ni mwaminifu. Na nikuongezee tena na mstari huu wa kitabu cha Samueli wa pili mlango ule wa 22 mstari wa 31. Samueli wa pili mlango wa 22 mstari wa 31. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi za Bwana, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia.